Katika huu swala la kutengeneza mpango mkakati wa taka ngumu na mpango mkakati wa kibiashara, lengo lake hasa ni kujaribu kuboresha shughuli za taka katika jiji la Dodoma na majiji mengine saba. Mradi huu uko chini ya kazi hii iko chini ya mradi wa TSSP ambao umekuwa ukishughulika na kuboresha miundombinu ya majiji mbalimbali pamoja na kujenga madampo landfills, lakini pia kuijengea uwezo manispaa na halmashauri mbalimbali na majiji katika usimamizi wa taka ngumu. Katika hii kazi tumekuwa tukiandaa huu mpango mkakati wa udhibiti wa taka ngumu kwa lengo la kutaka kuboresha huduma za ukusanyaji taka, lakini pia kuangalia fursa zilizopo ndani ya huduma za taka ziweze kushirikisha wajasiriamali wengi zaidi. Watu wengi katika jamii zetu bado hawajajua kama kuna fursa katika shughuli za taka. Kwa hiyo tunajaribu pia kuweka wazi na kuainisha baadhi ya fursa zilizopo katika shughuli za taka ambako wanaweza kufanya uwekezaji ili kuweza kutengeneza mkaa mbadala, kutengeneza mbolea na kutengeneza products zingine ambazo zinaweza zikatumika kwa matumizi mengine. Kwa hiyo mpango huu unahusishwa pia na biashara, mpango wa biashara, ili kuonyesha kwamba mapato yanayotokana na shughuli za taka ili kuweza kuboresha huduma hizi za taka zaidi. Mapokeo kwa kweli wameweza kupokea vizuri huu mkakati na wametoa maoni jinsi ya kuboresha, na tutaweka maoni yao ndani ya huu mkakati ili mkakati huu uweze kuendana vizuri na mazingira ya hapa katika jiji la Dodoma.
Tulikuwa na kikao leo cha wadau. Lengo kubwa la kikao ni kuona namna gani tunaweka mpango mkakati wa kudhibiti taka ngumu kwa miaka 10 kutoka sasa 2020 mpaka 2030. Na kikubwa umeona wadau wanazungumza mambo mbalimbali. Wanahitaji kuona namna gani tunatoka kwenye uzoefu kwamba taka ni huduma kwenda kwenye mpango wa kibiashara, kwa sababu tunataka sasa mwananchi aone umuhimu wa kuona taka ni mali na taka sio takataka tena. Lakini pia wadau wameweza kuelezea changamoto zao na michango yao, namna gani jiji linaweza kuboresha. Wadau wanahitaji kupata takwimu sahihi, wanahitaji kupata ushirikiano kutoka kwa watendaji mbalimbali kwenye ngazi ya halmashauri. Sisi kama halmashauri tumelichukua hili jambo, tunategemea kukaa kikao kwa pamoja na wenzetu watendaji wa kata na mitaa kuona namna gani basi tunaweza kuzisaidia vikundi, kwa sababu wao ndio wako moja kwa moja kule na wananchi kwenye ngazi ya chini kabisa.
Kwa hiyo semina hii hapa imetujengea uwezo na kiufanisi, kwa sababu ukiangalia mawazo ambayo yameletwa kuja halmashauri, yameletwa mawazo bora sana ambayo kama halmashauri na jiji letu la Dodoma kupitia mkuu wetu wa mkoa watasimama kidete kulisimamia hili, basi ina maana kuna uwezekano mkubwa jiji letu likawa limependeza na likawa mfano wa kuigwa katika miji mingine, pamoja na kuwa wao walipitia miji minane ambayo yana madampo ya kisasa kama hapa mkoani Dodoma. Lakini sasa sisi tunachohitaji zaidi kupitia semina hii, Mungu kajalia hao wameleta na sisi tumewapa mapendekezo yetu, kikubwa tu tusimamie zile sheria zetu za mazingira 2013 ili ziweze kuleta tija zaidi, kusimuasili yule mzalishaji wa taka, zisiasili vikundi ambavyo vinakusanya ada ya taka.
Na katika kikao hiki tumebahatika kwa sababu ilikuwa ni kikao cha ni kama kuvalidate ule mpango mkakati, kwamba mwanzo tulikutana, walifanya tathmini yao, wakajaribu kuangalia gaps ziko wapi na kadhalika. Leo walitaka kutushirikisha yale ambayo wameyabaini, zile findings, matokeo ya yale ambayo yanadhani kwamba wao wanadhani kwamba yaingie kwenye mpango mkakati ambao pia sisi wadau wa mazingira tulipendekeza katika kikao cha awali. Kikao cha leo tumeyaona mapendekezo ya tuliyoainisha hapo kabla, Na leo tumejaribu tumeongeza, tumeboresha yale mapendekezo yetu, na tunadhani ili jiji liwe safi, sisi kama wadau wa mazingira tumependekeza mambo kadha wa kadha. La kwanza, halmashauri ya jiji iboreshe sheria zake ndogo za usafi wa mazingira katika jiji la Dodoma.